Jeshi la polisi mkoani Singida limesema chanzo cha ajali ya basi la Ally's lililokuwa likitokea jijini Dar es Salaam kwenda jijini Mwanza na kusababisha vifo vya watu 13 baada ya kugonga kichwa cha treni katika makutano ya reli na barabara wilayani Manyoni mkoani Singida ni mwendokasi wa dereva wa basi hilo. Hata hivyo, katika ajali hiyo kumekuwa na idadi tofauti ya majeruhi kutoka vyanzo vitatu tofauti, ambapo mganga mkuu wa wilaya ya Manyoni alitaja idadi ya majeruhi 32. Jeshi la polisi limesema wapo 34, huku shirika la reli Tanzania TRC likitangaza majeruhi ni 25. Akizungumza kwa njia ya simu na Focus News hii leo Jumatano Novemba 29 mwaka huu, kamanda wa polisi wa mkoa wa Singida Stella Mutabihirwa amesema kichwa cha treni kiliacha njia yake na kwenda pembeni mwa reli.
Niko barabarani, sehemu iliyopo network na katakata, ndio maana naona nashindwa hata kupokea.
Kwa haraka haraka mimi nakupata vizuri, tunaweza kanieleza vipi hali ya majeruhi inaendeleaje mpaka hivi sasa mara baada ya ajali hii kutokea?
Wanaendelea vizuri.
Na nini chanzo hasa cha ajali hii, kamanda, nikizungumza nawe?
Ni mwendo kasi, mwendo kasi.
Kamanda Mutabihirwa amewataka madereva wote wa vyombo vya moto kufuata sheria za usalama barabarani zinazowaongoza ili kuepuka ajali zinazoweza kuepukika. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mkuu wa kitengo cha uhusiano cha TRC Jamila Mbaruk, basi hilo liligonga kichwa cha treni chenye namba za usajili V9519006 kilichokuwa kikitokea stesheni ya Agondi kuelekea Manyoni. Amesema ajali hiyo imesababisha vifo vya watu 13, kati yao wanawake wakiwa 6 na wanaume 7 na kujeruhi 25 ambao ni wanawake 7 na wanaume 18. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba amesema hakuna majeruhi yeyote aliyesalia ndani ya basi hilo baada ya kuliinua. Awali, mganga mkuu wa hospitali ya wilaya ya Manyoni Daktari Furaha Mwakafila amesema wamepokea miili ya watu 13 na majeruhi 32. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.